Baadhi ya wasomi wa vyuo vikuu vilivyoko mkoani Dar es Salaam wamesema mwaka mmoja wa Rais John Pombe Magufuli madarakani, licha ya kukabiliwa na vikwazo kadhaa, umetikisa mfumo ulioota mizizi kwa miaka mingi, ikiwemo wa rushwa, matumizi mabaya ya fedha za umma, uwajibikaji wa mazoea na fedha chafu katika uchumi wa nchi. Wasomi hao kwa nyakati tofauti katika mahojiano maalumu na Sauti ya Amerika jijini Dar es Salaam iliyojikita zaidi katika masuala ya uchumi, elimu na uwajibikaji katika sekta ya umma, wamesema kuwa Rais John Magufuli anapaswa kupewa muda wa kuhukumiwa kwa ahadi alizozitoa wakati wa uchaguzi na utekelezaji wake. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam, Dr. Omar Swalehe amesema Dr. Magufuli amerudisha hali ya uwajibikaji na nidhamu katika sekta ya umma, lakini ameonyesha wasiwasi wake juu ya alichokisema uoga kwa baadhi ya watu kuchukua maamuzi kwa hofu ya kutumbuliwa.
Tumeona utumishi wa umma siku za nyuma kidogo hapa kulikuwa kuna shida, watu walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea, lakini tunashukuru sasa kwamba Mheshimiwa Rais anachukua hatua ambazo kila mtu anafanya kazi na hajui kesho itakuwaje. Uwajibikaji umeongezeka, watu wanaheshimu utumishi wa umma, huduma za jamii katika ofisi za serikali na ofisi za umma zimeboreka, kwamba sasa watu wanafanya kazi yao na sio kufanya kazi kwa mazoea kama ilivyokuwa siku za nyuma. Pengine tu tatizo ambalo sasa hivi lipo katika ofisi nyingi za umma ambalo kama msomi najaribu kuliangalia ni kwamba watu hawachukui maamuzi kwa kuhofia kwamba nikiharibu itakuwaje. Sasa kuna maamuzi mengi ambayo kimsingi yangetakiwa kuchukuliwa lakini hayachukuliwi kwa mtu kuhofia kwamba pengine nikiharibu kesho yake sitakuwa katika ofisi hii, nitakuwa nimetumbuliwa. Sasa hiyo inapelekea watu kutokutumia zaidi vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa.
Dr. Omar Swalehe pia alizungumzia wasiwasi uliopo sasa wa fedha kupotea mikononi mwa wananchi.
Ukiangalia uchumi katika engo ya maisha ya watu ambao ndio uchumi muhimu sasa, kiukweli pesa mtaani zimepotea, na nafikiri kuna haja ya kufanya tafiti tujue kwamba pesa zinapotea kwa sababu gani, na kama ni pesa zinapotea kwa sababu ya kubana sana serikali, kubana sana watu, au pesa zinapotea kwa sababu serikali haifanyi miradi ambayo ingeweza kufanya pesa ikazunguka katika nchi, basi hilo ni swala ambalo ni muhimu sana likafanyika, kwa sababu pesa ikikosekana mtaani, effect yake kubwa ni kwamba hata uwekezaji, kwa sababu huwezi ukawekeza katika biashara ambayo haitoki, right? Kwa hiyo hata uwekezaji pia hautafanyika. Kwa hiyo uwekezaji usipofanyika, ina maana ajira hazitatengenezwa, right? Uwekezaji usipofanyika, serikali haiwezi kapanua wigo wake wa makusanyo ya kodi. Ajira zisipopatikana, kuna kuwepo na tatizo katika jamii kwamba watu wengi sasa watakuwa wana hasira, labda nitumie neno hilo, wana hasira na serikali yao, na inaweza ikaleta social and economic unrest kwenye nchi.
Kwa upande wake, Dr. Darius Mukiza, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, yani TUDARCo, amesema Dr. Magufuli amefanikiwa kudhibiti mianya ya rushwa pamoja na kutikisa alichokisema mifumo mibaya ya ufisadi, na hivyo anapaswa kupewa muda.
Tumpe muda mpaka miaka 2. Tusitegemee hali ya haraka haraka kwamba sasa Magufuli amekusanya kodi, ameshika wala rushwa nini, alafu hela zinaanza kuflow. Tumpe muda. Na mimi niko kwenye wale wanao support, tumpe muda wa miaka 2 3, tuanze sasa kumhukumu. Je, uchumi kama tunasema Tanzania unakuwa kwa kiwango fulani, je, kwenye mifukoni ya wananchi umeingia? Kwa hiyo kwa maana yangu kuhusu hiyo ni kwamba ni kweli tunalalamika hali ya uchumi sio nzuri, lakini kwamba amebomoa mfumo wa kifisadi ambao ulikuwepo. Kwa maana hiyo sasa tunaelekea kwenye mfumo mwingine mzuri ambao utamwezesha mwananchi na mimi nikiwepo Kuweza kupata hela yangu kwa kufanya kazi na kupata haki yangu inavyotakiwa.
Naye Profesa Modest Varisanya ambaye ni naibu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam ametoa ufafanuzi juu ya malalamiko ya ukosefu wa mikopo ya elimu ya juu kwa baadhi ya wanafunzi wenye vigezo, jambo linalotafsiriwa kushindwa kwa serikali iliyopo madarakani.
Kwa hiyo sasa hivi natumia vigezo. Huo umefaulu vizuri ndio sayansi, lakini tuangalie vile vile na huko ulikotoka. Kama uliweza kusoma, sio vizuri kutaja shule, lakini kuna shule iko hapo Tabata. Ile shule ni ghali kuliko chuo kikuu. Sasa kama unaweza kumsomesha mtoto kwenye ile shule, leo anafika kusoma chuo kikuu, nataka upewe mkopo, kwa nini? Kwa hiyo mimi nadhani watu wanalalamika, lakini kwa sababu hawajui genesis ya hili jambo. Atakuwa kwenda kuangalia kwanza, je, wanaopata mkopo ni walengwa? Ndio maana sasa hivi kuna kuchelewa, kwamba wanataka waangalie kweli kwamba ni wale wanaostahili kupata ndio wanaofanya. Kama unakumbuka vizuri, si ni wapi Mheshimiwa Rais alisema kabisa, nikija pale sitashindwa kusoma daftari la watu elfu ngapi. Alisema anataka kusoma kwamba hawa watu ndio wenyewe, kwa sababu kiuhalisia ingetakiwa kabisa kama una uwezo wa kujisomesha private secondary school, uweze kujisomesha private university.
Rais John Pombe Magufuli Novemba 5 mwaka huu anatimiza mwaka mmoja tangu kuapishwa kushika madaraka ya kuwa rais wa serikali ya awamu ya tano. Nikiripotia VOA Express kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Dina Chahali.